بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar الإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulisoma katika vikao vya nyuma na kufikia الحديث الخامس والعشرون، hadithi ya 25. قال رحمه الله تعالى: عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي، وإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. والحديث رواه البخاري ومسلم. قوله عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه، قد وفد إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورأى صلاته صلى الله عليه وسلم. مالك بن الحويرث رضي الله عنه alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wenzake, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyosali, wahafidha anhu sifataha, akahifadhi sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika masahaba waliopokea sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna aliyeieleza sala ya Mtume sallam kama mfano alivyoieleza sahaba Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu. Jaa anhu radhiyallahu anhu fi sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma lam yarid an ghayrihi. Anukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli yake, sallu kama raaitumuni usalli. فالميزان الشرعي للصلاة أن نصلي كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم. ميزان ya kisheria ya sala ni kuwa tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala vipo vile ambavyo ni wajibu Na vipo vingine ambavyo ni mustahab, yapendekezwa katika swala. Malik ibn al-Huwairith raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali, faraahu yaqifu wa yukabbiru wa yaqra'u wa yarka'u ila akhir af'ali sallam fi salah. Alimuona akiwa simama katika swala, akileta takbira, akisoma, akirukuu na vinginevyo katika vitendo vya swala alivyomuona akivifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vitendo vyote hivi alivyomuona Mtume sallam, ingawa vitendo hivi katika hukumu haviko sawa. Fatakbiratul ihram laysa hukmuha مثل حكم باقي التكبيرات في الصلاة. Kwa mfano takbiratul ihram hukumu yake si sawa na takbira nyingine katika swala, maana hii ni nguzo, ni rukn min arkan as-salah. Aljalsa baina as-sajdatayn sio sawa na jalsatul istiraha, jalsa inayojulikana kama jalsatul istiraha ambayo mtu hukaa baada ya rakaa ya kwanza, kwa mfano hukaa kabla ya kusimama kwenye rakaa ya pili. فأفعال الصلاة متفاوتة الحكم عند أهل العلم. Vitendo vya sala hukumu zake ni tofauti kwa wanaovyuoni, na ndio wakagawanya vitendo hivi kwa vigawanyo mbalimbali, tabaan lima warada min an-nusus almuqassima liaf'alihi sallallahu alaihi wasallam, wakiwa ni wenye kufuata nusus ambazo zagawanya vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yake. Wa illa fal asl wal qa'ida an nusalli kama salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Asl ni kuwa tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa kuna vitendo vya sala ambavyo vimebebewa kuwa ni rukn, ni nguzo, wa minha ma huwa wajibun, kuna vingine ambavyo ni wajib na vingine ni mustahab. Kwa hivyo vikagawanywa, ingawa qaida ni kuwa aslan tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswali. قوله وإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الأذان يعرفه أهل العلم بأنه الإعلام بدخول وقت الصلاة. علماء wakieleza maana ya adhana, sema adhana maana yake ni kule kujulishwa na kutangaziwa kuingia kwa wakati wa sala. Kwa sahihi umeingia wakati wa sala fulani, na sahihi umeingia wakati wa sala fulani, adhana ikiadhiniwa. فقوله إذا حضرت الصلاة يعني حضر وقتها، unapofika wakati wa sala. فلا يصح الأذان قبل الوقت إلا في صلاة الفجر. صلاة الصبح ile adhana ya kwanza huangukia kabla ya wakati wa nini, wa kuingia salatu الفجر. Ama bakia ya sala ni lazima ile adhana iadhiniwe baada ya kuingia kwa wakati. Tayib, pengine mtu ataka kuswali Baada ya kuwa wakati ushaingia, ushapita wakati kwa nusu saa ule wa swala, bimaana sasa yuko ndani ya nini? Ndani ya wakati, sio mwanzo wa wakati. Je, aweza kuadhini? Naam, ataadhini, aqimu sala, kisha asali. Na hata akipitikiwa, kwa mfano akachukuliwa na usingizi au udhuru wowote wa kisheria, ule wakati ukapita, basi pia ataadhini na kukimu na kusali, kama faala sallallahu alaihi wasallam lamma nama an salati subh, kama alivyofanya Mtume sallam alipopitikiwa na usingizi salatu subh. Na hii au hili tukio lina kisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika safari, katika hadithi ya Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu sema kunna fi safarin ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, katika safari masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatembea usiku mpaka mwisho wa usiku kabla alfajiri, wakashukia sehemu, na hakuna usingizi mtamu kwa msafiri kama awe amesafiri usiku mzima kisha pale karibu na alfajiri ndio yuwalala kutoa usingizi pale, sababu amechoka, na wakati ule ndio wana kibaridi kingine cha ajabu, sababu ule usiku ushatua, kila kitu kimetua kabisa. Sasa pale huo usingizi ni zaidi kumbeba mtu. Wakashukia, fama ayqadhana, anasema illa har shams, hakuna kilichotuamsha sisi masahaba pamoja na Mtume sallam isipokuwa ujoto wa jua. Wakaamka ikawa waogopa kumwamsha Mtume sallam, wakijua kuwa pengine huenda ikawa wahi wateremka wakati ule, sababu wakati mwingine Mtume sallam alitoa wahi katika ndoto, na ndoto za mitume ni wahi. Wakawa waogopa kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam hata yakuna huwa yastayqidh, mpaka amke mwenyewe. Umar radhiyallahu anhu arda alipoamka akaona kile kilichowapata watu, wakana rajulan jalidan, Umar ajulikana ni mtu alikuwa na nguvu katika haki. Fakabbara wa rafa'a sautahu bitakbir, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, yani wakati wa swala umepita na sisi bado tujaswali, tumpitikiwa na usingizi, ni jambo kubwa hili, Allahu akbar. Kuna watu leo wameseti saa zao zilie baada ya alfajiri kupambauka, na maanisha baada ya jua kutoka, ndio waamke, kisha amka tawadha hiyo swali. Na kwake ni jambo la kawaida tu, ni swali jua likitoka kusudi. Na maulama wa hukumu swala ya mtu kama ni batila, hata kaiswali batila, bali kuna hukumu kali zaidi ya Sheikh bin Baz rahimahullah akamhukumia kufru mtu kama huyo anayekusudia kufanya hivyo, wal iyadhu billah. Almuhim, Mtume sallam aliposikia sauti ya Umar radhiyallahu anhu arda akaamka. Masahaba wakaenda kumshtakia Mtume sallam, lakini huu ni udhuru wa kisheria. Faqala la dhair, irtahilu, ondokeni hapo mahali mwanzo, tuondokeni. Wakaondoka pale mahali, tembea mwendo si mrefu. Thumma nazala fadaa bilwudu, Mtume sallam akaitisha maji akatawadha. Wanudiya bis-salah fasalla bin-nas, kisha ikaadhiniwa wakaqimu sala, kisha akawasalisha salatu al-fajr wakaswali. Kwa hivyo adhana hata mtu akiwa amepitikiwa ipo katika sehemu ambayo haikuadhiniwa, kama mtu yuko katika safari kwa mfano wake. Qala falyu'adhdhin lakum ahadukum. Al-adhan la yushtaratu lahu min ash-shurut Mithla ma yushtaratu lilimama. Adhana masharti yake si kama mfano wa masharti ya imamu wa sala, lakini yustahabu an yakuna almuadhdhinu thiqatan, ipendekezwa awe yule muadhdhin ni mtu thiqa, aminan, arifan bil awqat, mtu mwaminifu anayejua nyakati za swala. Na hii wanaovyuoni wasema ni kwa sababu ni mambo tofauti yanayomkabili muadhdhin na imam, mambo mawili tofauti kabisa. Hayampati muadhdhin yale yanayompata imam katika mambo ambayo yahtaju ma'ahu ila fiqhin wa ilmu. Kuna watu wapenda sana kuswalisha jambo, yani yafurahia, lakini hajui yale masuhulia makubwa yaliyoko pale. Sasa akija akipatikana sasa na jambo ambalo sasa lahitajika ilmu, sasa pale ndo wajua sasa hajui afanye nini pale, ndio balaa iliyoko. Afadhali adhana haina mambo mingi, waweza kosea kosea kisha kama bana mimi naanza bana, Allahu akbar, anza tena mwanzo, basi kusha bwana, si naadhini bwana, unaadhini. Ama suala la swala lina mambo mengi, nimesahau hiki, nimesahau kile, hukumu yake nini, sujudu sahu au niregelee rakaa ama nifanye nini, mambo mingi sana yahitaji nini, fiqh ya swala. Qawluhu walyaummakum akbarukum, fi hadha alhadith amrun bitaqdim alakbar. Tazama katika hadithi hii kuna amri hapa ya kumtanguliza mkubwa. Ingawa tukirudi katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyopokewa na Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Ikaanzwa mwanzo kabisa yule msomi anayefahamu zaidi kuisoma Qur'an. Fa in kanat qira'atuhum sawa falyaummahum aqdamuhum hijra, yule aliyetangulia zaidi kufanya hijra. Fa in kanu fil hijrati sawa falyaummahum akbaruhum sinnan. Kisha mwisho ndio kwa nini umri. Kwa hivyo hapa kule kutangulizwa yule aliye na umri mkubwa katika hadithi hii, baada al-aqra wal-aqdam hijra, ni baada yule anayesoma zaidi vizuri Quran na mwenye fiqh, kisha hijra, kisha ndio akbaru sinnan. وهذا يدل على أن الأقرأ هو الأولى بالإمامة. Na hii hadithi iko wazi kwa yule msomi zaidi wa Quran, mjuzi zaidi wa kusoma Quran, ndio ana haki na aula zaidi kuwa imamu. Fayaummu alqauma aqra'uhum likitabillah, mjuzi zaidi wa kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahfadhuhum wa a'lamuhum bihi, anayekihifadhi zaidi na kukijua zaidi kitabu cha Allah, wa adhbatuhum liqira'atihi, yule ambaye amedhibiti zaidi kuisoma Quran. Wal aktharuna min alulama yufassiruna al-aqra bil afqah, wengi katika wanawavyuoni wafasiri aqra'uhum likitabillah ay afqahuhum, yule aliyenafahamu bora zaidi ya dini. Walau kana ghayruhu aktharu hifdhan lilqur'ani minhu, hata kama mwingine atakuwa amehifadhi Qur'ani zaidi kuliko yeye. Limadha? Lianna al-imam ya'ridu lahu fi salatihi umurun in lam yakun faqihan la yastati'u at-takhallus minha.
Sababu imamu hupatwa na mambo katika swala, kama si faqihi, kama haelewi, basi hawezi kujichomoa katika yale mambo yaliyompata katika swala. Walau kana hafidhan likitabillahi azza wa jalla, hata akiwa amehifadhi Quran. Wangapi katika wanaohifadhi Quran hawaelewi chochote walichokihifadhi? Huu ni msiba mwingine. Kama mtu masha Allah aisoma Quran lakini haelewi chochote anachokisoma, hata hajui, na basi si kutojua tu, na kutotaka kujua, nasoma tu. Unaweza kumwona mtu amesema mahali sipo, atangulia mahali si ndipo, sipo, yalla mashi, sababu hata aslan haelewi kile anachokisoma nini. Sasa ikiwa haelewi anachokisoma mwanzo, na hiyo swala pia hakuisoma, haswa vijana wengi ambao huenda katika marakiz za tahfidh al-Quran, ikawa katika ile markaz hawajishughulishi isipokuwa kusomesha Quran peke yake peke yake. Kwa hivyo ukimwona mashaallah aweza kuwa ni mutqin katika kuhifadhi Quran, mashaallah hakuna kama yeye, lakini kile alichokihifadhi hakielewi, na ile swala anaoiswali pia haelewi ahkam zake. Na hii ndiyo hatari, hatari iko hapo. Maana hawa ndio watakaotangulizwa kesho kuwasalisha watu, watu wakidhania kuwa wazuri hao, wafahamu kile wanachokifanya, waielewa sala, na kumbe hamna chochote. Sasa likitokea jambo pale, Allahu akbar, watu waweza kuswalishwa hapo swala za ajabu ajabu. Kwa nini? Hajui. Kwa kuna mambo yampata imamu katika sala, ikiwa si faqihi, haelewi ile sala, hawezi kujinasua hata akiwa amehifadhi Quran. Na ndio kaona wengi katika wanaoviona wakasema aqra'uhum likitabi, wasema afqahuhum, wanaofahamu zaidi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin an-nass bitaqdim al-aqra واضح، وإن كان غيره أفقه منه، hata ikiwa mwingine ana fiqhi zaidi kuliko yeye, hii nasi iko wazi, kwani aqra'uhum likitabillah, hii nasi iko wazi. Ingawa wanawavyuoni wakasema ni afqah, lianna fiqh as-sala ma'khudhun min as-sunnah, kama vile hii hukumu ya aqrahum likitabillah imechukuliwa katika sunna, kadhalika fiqh imechukuliwa katika nini? Katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni madhhab ya Imam Ahmad rahimahullah, huwa akatanguliza aqra'uhum likitabillah ay ahfadhuhum likitabillah, yule alihifadhi zaidi Quran. Lakini tuweza kutoa udhuru kuwa pengine labda wakati ule kizungumza aqra'uhum likitabillah, hafadhatu kitabillah walikuwa talabat ilm, ni si kama mfano wa leo tuweza kusema kauli ya hawa wanaoviona kusema afqahuhum yaweza kutiliwa uzito. Kwa nini? Kwa sababu leo tumeona watu ambao wamehifadhi Quran hawajui kuswali, hajui kuswali, wala kile alichokihifadhi hakielewi, wala hana hamu ya kukielewa. Suratul Fatiha ukamwambia akueleze maana yake hajui, wala habari hana. Kwa hivyo yaonyesha wazi kwa huyu wamtanguliza wewe kwenye swala, hajui likitokea jambo huyu atasujudu sujudu sahau, ama hii ni rukun, ama hii ni katika wajibati sala, ama wewe waonaje wewe mtu asalisha Eid kama alivyotueleza juzi Sheikh Abu Hashim, asalisha salat al-Eid akasahau zile takbirat za mwanzo za Eid, za salat al-Eid zile Allahu akbar Allahu akbar zile za mwanzo, akasujudu sujudu sahau. Sujudu sahau hii ni mustahab ya akhi, kwa sujudu sahau kunani tena nasahau zile takbirati zile, lakini zile ni mustahabba, si wajib, si katika wajibati as-salah hata sujudu sahau. Yote haya yatokamana nini? Na jahili. Sasa mtu kama huyu wamtanguliza yeye kukuswalisha, Hajui kutofautisha baina kwa hiki ni kitu ambacho kimependekezwa katika swala, hii ni katika wajibat as-sala, hii ni katika arkanu as-sala, hamna. Na hapa ndiyo yaipa nguvu zaidi kauli ya wale wanaoviona wanaosema kuwa aswalishe anayeifahamu zaidi swala, hata kama katika hifdhi ni mchache kuliko yule mwenzake. Ndio amehifadhi yule mwenzake. Wakati ule wakihifadhi masahaba wachukuliwa ni ulama, kwa sababu waelewa kile wanachokihifadhi, na ndio maana wakawa waitwa qurra. Qurra as-sahaba ni ulama as-sahaba, amthal Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari, Ubay ibn Ka'b na wengineo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakichukuliwa ni ulama kwa sababu walikuwa ni watu wa lugha ya Kiarabu, waelewa kile walichokihifadhi. Taib, kuna kipande katika hadithi hii sema waliya ummakum akbarukum. Sasa vipi hii na ile nyingine sema ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah? Wanawavyoni wana maelezo katika hili kuwa kwa nini hapa katika hadithi ile imesema aqra'uhum likitabillah, na hapa Mtume sallam asema waliya ummakum akbarukum. Sema bi anna at-taqdim bis-sinni mahalluhu idha istawa al-hadiruna lis-salati fi al-qira'a. Mahali pa kuangalia umri ni ikiwa wale waliohudhuria kwa ajili ya sala wote wamesawazishwa au wako sawa katika kisomo cha Quran. Ikiwa ni kuhifadhi, kwa mfano watu wote wale waliohudhuria pale kwa mfano wamehifadhi Quran, sasa wako sawa katika qiraa, hapa ndio wakatatangulizwa yule mwenye nini, umri mkubwa zaidi. Na huu ndio ufahamu wa hiki kisa, manake aslan hii hadithi kuna kisa nyuma yake. Malik ibn al-Huwairith walikwenda pamoja na wenzake katika kabila lake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafd. Kwa hivyo aslamu wa hajaru ma'an, walisilimu pamoja wakafanya hijra kwenda kwa Mtume sallam kwa pamoja. Kwa hivyo hizo mbili tayari ziweke kando. Aqdamuhum silman, wote wamesilimu wakati mmoja. Aqdamuhum hijra, wote wamefanya hijra wakati mmoja. Zishaondoka hizo kwa hawa vijana walikuwa wakati ule, Malik ibn Huwairith na wenzake. Wasahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walazamuhu, wakasuhubiana na Mtume sallam wakalazimiana naye pamoja. Wastawu fil akhdhi anhu, kwa hivyo katika kuchukua kwa Mtume sallam ilmu wakawa wako sawa. Kwa hivyo katika fiqh pia wako sawa, katika Quran pia watakuwa wako sawa. Kwa hivyo tumeona hiki kisa biainiha kina hukumu tofauti. Falam yabqa mimma yuqaddamu bihi illa as-sin. Kwa hivyo hapa haikubakia kwa hawa kile ambacho watatangulizwa mmoja juu ya wenzake isipokuwa nini? Umri. Mnafahamu nafikiri. Hakadha qala alulama. Ulama wakaeleza kwa nini Mtume sallama hapa akasema waliya ummakum akbarukum, kwa sababu ya vile vigezo vingine vile vya mwanzo vyote wako sawa. Ndio maana hapa ikatajwa akbarukum, vile mkubwa kati yenu nyinyi. Kwa hivyo walikuwa karibiana katika qiraa, katika ilmu. Ndio maana Mtume sallam katika hili akamtanguliza yule aliyemkubwa kiumri kuliko wenzake. Wallahu ta'ala a'lam. Na sheria takatufahamu pia imeweka miza kwa yule ambaye ana ukubwa katika umri, amepewa mambo ambayo yamhusu yeye. Waqaddamahu fi mawatin, umri wazingatiwa kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam Walipokuja wale wanaotaka kumshtakia kuhusu ndugu yao aliyeuawa, na wao ni ndugu wawili, akataka kuzungumza yule mdogo, qala kabbir kabbir, aanze kuzungumza yule ambaye ni mkubwa. Kwa katika masala yetu haya tunayozungumza ya Ummul Akbar, ikiwa katika yale mengine wako nini, wako sawa. Tumeelewana hapo? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.